Wapendwa wangu, katika kipindi chetu cha afya ya uzazi, ni mimi tena Jeni. Leo tutajifunza jinsi ya kujua umri wa mimba. Mama mjamzito anaweza kujua umri wake wa mimba, mimba na miezi mingapi, ina wiki ngapi na siku ngapi. Kipindi kilichopita tumejifunza tarehe ya mama kujifungua. Kwa kutumia tarehe ile ile ya mara yako ya mwisho kuona siku zako, tarehe yako ya kwanza kwa mara ya mwisho kuona siku zako, ndio tarehe hiyo hiyo tutakayoitumia kujua umri wa mimba. Sasa naomba twende kwenye mfano. Usiache kusubscribe kama wewe ni mgeni, kushare, kulike na kucomment. Na twende pamoja mwanzo mwisho wa kipindi hiki. Kwa mfano, tarehe yako ya mara ya mwisho kuona siku zako, tarehe yako ya kwanza kwa mara ya mwisho kuona siku zako ilikuwa ni tarehe 26 mwezi wa 6 2024. Hii ndio ilikuwa tarehe yako ya mwisho kuona siku zako. Sasa ni lini utajuaje leo hii tarehe 10 ya mwezi wa 8, utajuaje una mimba ya miezi mingapi, una mimba ya wiki ngapi au siku ngapi? Naomba tufuatane pamoja. Utakwenda kuchora kitu kama hiki. Hapa ni miezi, hapa ni wiki na hapa ni siku. Haya, mara yako ya mwisho kuona siku zako ilikuwa ni tarehe 26 mwezi wa 6 2024. Ilikuwa ni mwezi wa sita. Mwezi wa sita tunajua una siku 30 na ilikuwa tarehe 26. Kwa hiyo tulibakiwa na siku 4 ili mwezi utimie. Kwa maana hiyo siku 4 hazijafikia wiki. Hiyo siku 4 tunaiweka sehemu ya siku. Tunakuja mwezi wa saba. Mwezi wa saba tunajua una siku 31. Katika 31 kuna wiki 4 na siku 3. Tunakuja mwezi wa nane. Mwezi wa nane leo ni tarehe 10. Katika tarehe 10, katika siku 10 kuna wiki moja na siku 3. Sasa unataka ujue we mama ambaye siku yako ya mwisho kuona siku zako ilikuwa tarehe 26 mwezi wa 6 2024, leo tarehe 10 mwezi wa 8, mimba yako ina miezi mingapi na wiki ngapi na siku ngapi? Tunaanza kujumlisha kwenye siku. 4 jumlisha 3 tunapata 7, 7 jumlisha 3 tunapata 10. Tunakuja kwenye wiki. 4 kujumlisha 1 tutapata 5. Kwa hiyo we mama ulioona siku zako kwa mara ya mwisho tarehe 26 mwezi wa 6, leo tarehe 10 ya mwezi wa 8, mimba yako itakuwa na wiki 5 na siku 10. Sasa hapa kwenye siku tumeona katika juma kuna siku 7. Kwa hiyo hapa tutatoa na 7, itabaki 3. Kwa hiyo hili juma la huku tutalirudisha huku. Kwa maana hiyo mimba yako itakuwa na wiki 6 na siku 3. Hii ndio namna ya kujua umri wa mimba. Asanteni kwa kunisikiliza. Karibuni, karibuni kwenye vipindi vijavyo.